Sababu gani? Sawa, barua inatumwa inampa msanii siku 3 hadi 4 kukaa mpaka kwenda kwenye huo wito. Zile siku msanii anashindwa kuenjoy haki yake ya kufurahia maisha, anakuwa na hofu na kujiuliza, mimi nimefanya nini, nimefanya nini, nimefanya nini? Kwa hiyo sisi tunawashauri kama BASATA kweli wana nia ya kupongeza wasanii, wasiwaandikie barua zinazowaita bila kuwaambia wanawaita kwa sababu gani. Waweke sababu ya kumuita. Ukimtumia barua msanii, mwambie unamuita kwa sababu gani, ili akiwa anakuja anajua kwa sababu gani, usimwache akae na hofu. Na kama kweli wanataka kuwapongeza wasanii, sisi tunawashauri njia bora ya kuwapongeza wasanii, waite waandishi wa habari kama sisi tulivyoita, wampongeze msanii. Sio lazima kumuita msanii, huko alipo atasikia kwamba amepongezwa. Kama atataka kuongea neno ataongea kutumia mitandao ya jamii, kwa sababu hata sisi kazi zao tunazipata kwenye mitandao ya jamii. Kama taasisi ya haki za wasanii ambayo kazi yetu ni kutetea, kuhamasisha na kuchochea haki na maslahi ya wasanii, sisi tunatoa wito au tunatoa rai kwa wadau wote wa sanaa na hata jamii kwa ujumla kwamba kwenye mchakato huu wa kutengenezwa kwa katiba mpya, uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa utambulike kama uhuru wa kipekee, kwa sababu huu uhuru una madhara ya kipekee. Katika mchakato wa kutengeneza katiba mpya, tunahitaji kuhamasisha uingizwaji wa uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa. Mwalimu Nyerere, narudia, alisema sanaa ni roho ya taifa lolote. Kudhoofisha uhuru wa kutoa maoni kwenye kazi za sanaa ni kudhoofisha demokrasia na ni kudhoofisha sanaa yenyewe. Msanii akiamua kushiriki kwa kutoa maoni sio kosa, hayo ni maoni. Na maoni ya msanii sio maana yake ndio ukweli au sio maana yake ndio lazima iwe hivyo. Yale ni maoni tu. Kwa hiyo kwa sababu katiba yetu inatambua haki ya kutoa maoni, basi tuheshimu utawala wa sheria, tuheshimu katiba yetu na uhuru wa kutoa maoni uheshimike. Kwa hiyo sababu mbalimbali zisitumike katika kuminya katiba yetu hii ambayo tunataka kuirekebisha.